Ambayo utatufikishia katika muda huu. Karibu, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya kwanza kupata fursa ya kutoa khutba katika membari ya bwana mkubwa, kwanza membari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mrithi wa Mtume, mufti wetu pendwa almarhum Sheikh Issa bin Shaaban Simba, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Na mimi kuweza kusimama kufikisha ujumbe ni lazima niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Waislamu, mimi leo katika msikiti huu nimekuja kulizindua jambo, nimekuja kulifungua jambo ambalo utakuwa ni mwimbo wangu. Kila pale ambapo ninapata fursa ya kuzungumza maneno matatu manne na Waislamu, basi ujumbe huu nitauleta ili nyinyi Waislamu mng'amue. Katika watu wenye akili nyingi duniani ni Waislamu. Sallu ala Muhammad. Katika watu wenye akili nyingi na wenye akili bora duniani ni Waislamu. Na ndio maana unaweza ukaukuta mdahalo kule sokoni wa Waislamu hawakwenda katika dini wala madrasa, lakini shekhe ukakaa ukasikiliza pande zote mbili, ukasema hawa wangekuwa na hadidu rejea, basi wote wangekuwa ni mamufti. Kule kusikiliza kwao. Sasa leo nimekuja kuwapa zawadi kwamba Waislamu duniani wanafichwa, hawaelezwi usahihi, hawaelezwi uhalisia, bali wanaelezwa kile ambacho mtu yeye hakipendi anakikandia mbele ya Waislamu. Kile ambacho yeye hakipendi ndicho anachowafahamisha Waislamu, na kile anachokipenda hata kama kinafanana na kile ambacho hakipendi hawabainishii Waislamu. Na kitaaluma hili ni kosa. Katika huu msikiti wa Mufti Simba, mtu akikuuliza ili nifike msikitini kwa Mufti Simba nipite njia gani, ukimweleza njia moja tu, wewe ni mbinafsi. Kweli sio kweli? Ukimweleza njia moja tu, wewe ni mbinafsi. Ni lazima umfahamishe bana, ukitaka kufika msikiti wa Mufti Simba, ukitoka magharibi unafika, ukitoka mashariki unafika, ukitoka kusini, kaskazini unafika katika msikiti. Hapo umempa ilmu. Lakini unapomtajia njia moja na hizi nyingine unazifunika funika, maana yake wewe umempa msimamo wako wewe kwamba mimi nikienda msikiti wa Mufti Simba nitapita njia hii, sipiti njia nyingine zozote. Sasa leo Waislamu katika suala la bid'a la haya mambo yaliyozuka, tunapewa misimamo ya watu, hatupewi ilmu ya bid'a. Mimi nimewapeni ilmu, mimi nimewapeni ilmu, nimewaambia kwamba haya maulidi tunayoambiwa hayakuwepo wakati wa Mtume, tusibishe, hayakuwepo. Huu mfumo wa khitma kama tunavyotumia sisi haukuwepo. Huu mfumo kugawana vitabu haukuwepo. Lakini haya ni mambo yaliyokuwa ya kheri ambayo yanaithibati katika dini ya Uislamu.
Kwa lugha sasa tunasema ni kama vile yameboreshwa. Mswali Mtume. Mtume alisema waaqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe nini? Tulipomaliza kuswali hapa pamepitishwa kapu, pamepitishwa kweli sio kweli? Na ili kapu sio bid'a. Mbona cheka? Sijamsikia Wahabi hata mmoja akisema hili kapu ni bid'a, au mshamsikia? Watazitunga zile adhkar, subhanallah bid'a, Mtume akusema kwa sauti, alhamdulillah, Mtume akusema kwa sauti. Lakini mtu kusimama kupitisha kapu, jambo lile Mtume kalifanya wapi? Hilo hawalisemi, hilo hawalisemi. Sasa ndio maana nikaja na anwani inayosema ikiwa kila uzushi katika dini ni upotovu, hakuna aliyebakia salama. Na mimi napenda kusema tuking'ang'ania kauli hii kwamba kila kinachozuka ni bid'a, ni uzushi, basi bendera ya wazushaji duniani imebebwa na Sayyidina Abi Bakr ni Siddiq. Bendera ya wazushaji na watu wa bid'a ameibeba Abu Bakr Siddiq, nyuma yake kuna Umar, kuna Uthman, kuna Ali. Sallu ala Muhammad. Hao ndio watu ambao waliokuwa wanamsikia Mtume, wanapokea maneno ya kwanza yanayotoka katika kinywa tahara cha Mtume Muhammad katika maarakatul Yamama, vita vya Yamama ambavyo masahaba zaidi ya 70 waliuawa ambao walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Baada ya kuonekana kwamba waliohifadhi Qur'ani wamekufa katika masahaba, na Qur'ani ilikuwa separate, imeandikwa katika ngozi, katika magome, katika miti, katika mifupa, katika hiki. Umar akaona hii Qur'ani itapotea katika mfumo kama huu, lazima tuikusanye katika kitabu kimoja, tuikusanye mahala pamoja. Ndipo Umar anamfuata Abi Bakri ni Siddiq, anamwambia Abi Bakri, mimi nina rai, vita vya Yamama vimepelekea kuuawa waliohifadhi Qur'ani katika masahaba zaidi ya 70. Mimi ninatoa rai hii Qur'ani tuikusanye katika kitabu kimoja, katika msahafu. Abu Bakri, kama nilivyoeleza kwenye khutba, ilitakiwa amsapoti Umar. Mbona una wasiwasi? Sisi tumepewa kibali, sisi tumepewa kibali. Mtume alisema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fateni mwenendo wangu na mwenendo wa viongozi waongofu, na shikamaneni nao huo mwongofu, ubaneni kwa magego ya meno usije ukawatoka. Hilo jambo tulifanye. Lakini Abu Bakri ambaye Mtume anatamka kwa mara ya kwanza, sisi watu wa Shinyanga hatukuwepo, hata babu zetu wa 500 wa 1000 hawakuwepo. Alikuwepo wakati ule Abu Bakri, Umar, Uthman, Ali, ndio wanamsikia Mtume anasema alaikum bisunnati. Leo inakuwaje wewe Abu Bakri, tena ndio khalifa wa Waislamu, unaletewa hoja ya kuikusanya Qur'ani, unamweka kitimoto Umar, unamwambia lima nafalu amran lam yafalhu Rasulullah, kwa nini tulifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Kwa mafuhumu almukhalafa, kwa eleweko la kinyume, maana yake Abu Bakar anakusudia kukusanya Qur'ani inakuwa nini? Mbona msemo wa Islam inakuwa nini? Bid'a. Mimi nimekuja kukupeni elimu jamani, sikuja kuwapa msimamo wa kindengereko. Mimi mdengereko wa Rufiji, nimekuja kuwapeni elimu Waislamu. Hili bid'a tukubaliane bid'a, hili alikuwepo wakati wa Mtume tukubaliane, lakini wenzetu wanaficha, mawahabi wanaficha, yani wanachagua lile zuri wanalitafutia jina lingine, lile la bid'a ni masufi nyie.
Mnazibadilisha aya. Sasa huyo Abu Bakri radhiallahu anhu anamuuliza Umar, kwa nini tulifanya jambo ambalo kulifanya Mtume? Maana yake ili jambo ni la uzushi. Kwa nini ajitie hofu na wakati wao wamepewa kibali? Sisi tumeambiwa tushikamane kupitia wao. Au Abu Bakri hakujijua kama yeye katika Khulafa ar-Rashidin? Tukikaa hapa tutachimbua mengi. Sallu ala Muhammad. Tukitaka tutoe ilmu tutachambua mengi hapa. Yeye ndo alomsikia Mtume, alafu yeye anakuja kumkaanga Umar. Umar hakupata hoja, kilipita kimya, ima siku moja, siku mbili, siku tatu. Kisha kifua cha Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mauhiba kwa kumwambia, bwana, ili swala la ukusanyaji wa Qur'an innahu la khair, ni jambo la khairi. Na vifua vya wale masahaba wenzake wote vikakunjuka kwamba suala la kukusanya Qur'ani ni jambo la kheri. Hiyo imepita. Wakasema sasa nani tunampa jukumu la kuikusanya hii Qur'ani iliyokuwa Shinyanga, iliyokuwa Tabora, iliyokuwa Singida, iliyokuwa sijui wapi, afanye kazi? Akasema tunaye mmoja kati ya waandishi wa wahi, min kutabi alwahi Zaid ibn Thabit, katika waandishi wa wahi ambao Mtume alikuwa anawaelekeza waandike ni Zaid ibn Thabit, bado yupo kwenye ile kamati, ile trustee ya waandishi. Kwa hivyo aitwe Zaid ibn Thabit, akaitwa Zaid. Bwana, tunahitaji kuikusanya Qur'ani katika kitabu kimoja. Zaid, angalia na yeye ni sahaba, anawauliza wakubwa katika masahaba, lima tafaaluna amran lam yafalhu Rasulullah, kwa nini mnalifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Huyu Zaid bin Thabit, na maneno haya yapo katika vitabu ambavyo masufi tunavyo, mawahabi wanavyo, lakini mawahabi ndugu zetu kwa vile wameamua kuficha, lazima tuseme ukweli, tusichekeane mdomoni. Waislamu nyinyi mnayumbishwa, sallu ala Muhammad, mnagombana na wazazi wenu, mnagombana na ndugu zenu kwa kuyumbishwa. Sasa tunawapa ilmu. Zaidi wanasema kwa nini mnafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Umar hakuleta aya wala hakuleta hadithi, kauli yake ile ile akasema, wallahi innahu la khair, hili jambo lina kheri. Na ndio maana kule katika Suratul Hajj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, wafa'alu khaira la'allakum tuflihun, ya ayyuhalladhina amanu ubudu rabbakum, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa'budu rabbakum waf'alu khaira la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafanyeni yaliyokuwa na kheri. Mlango wa kheri yoyote uko wazi, hakuna mtu anayeweza kuuziba kheri yoyote. Muda wa kuwa ni kheri, aliifanya Mtume, hakuifanya, sisi tunaifanya. Swala la kusema kwamba kila kinachozuka ni upotovu na kila upotovu ni motoni, hasalimiki mtu. Hawa masahaba kama kuzusha, wameshazusha hili jambo, wameshazusha. Nataka niwaulize Waislamu katika misikiti ya ndugu zetu mawahabi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila siku moja katika Ramadhani wanaposwali tarawehe, ima hizo rakaa 8 au rakaa 20, tukiuchukua msikiti wa Makka, Madina, wanasoma juzu ngapi? Wanasoma juzu ngapi? Moja. Kwa maana wakiwa wanalenga siku 30 wamemaliza nini? Kweli sio kweli? Mimi nimekuja kuwapeni elimu, sio msimamo. Siwapeni msimamo jamani.
Ndugu zetu katika misikiti yao mwezi wa Ramadhani, kila siku ya Ramadhani wanasoma juzu moja, alafu wanawatukana wazee wetu ambao walijiwekea utaratibu, wanaanza alhakum mpaka minal jinnati wan nas, wanawaambia nyinyi mmezusha, mmepata wapi utaratibu wa kuwasalisha watu tarawehe kuanzia alhakum? Inna lillahi. Sasa na sisi tunawauliza, huu utaratibu wa kila siku ya Ramadhani kusoma juzu moja aliofanya Abu Bakri, aliofanya Umar, aliofanya Mtume, aliofanya Uthman, aliofanya Ali, kwa vile hii ni miba kwao wanaitambuka, ndicho wanachokifanya pale penye miba wanaruka ili waendelee kuishi. Hili swala halipo. Tunachotakiwa tuswali tarawehe katika namna yoyote ile. Ali bin Abi Talib, tukifika sisi tunaoimba masufi, wa bisayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha alladhi kana yakhtimu alqur'ana birak'atay alwitri, au sio? Ambaye alikuwa anamaliza Qur'ani yote katika rakaa mbili za nini? Za witri. Kama yaliyofanywa katika karne bora yanatakiwa kuigwa, kwa nini hatuigi hili? Msikiti gani mshaona kwa hadi rakaa mbili wakazikanyaga kumaliza msafu mzima katika rakaa mbili za witri? Kwa hiyo ni lazima kuna uzushi unakuwa ni mpotofu na kuna uzushi mwingine umezuka katika dini, ni jambo linalofaa. Mashindano ya Qur'ani ni jambo linalofaa, hayakuwepo wakati wa Mtume, lakini ni jambo la kheri. Wanaofanya wanapata thawabu. Jambo lolote la kheri ukilifanya unapata thawabu, hata kama alikufanya huko nyuma. Lakini wenzetu wanakuwa mabubu, hamwakuti, wanakwambia eti wanajiona wamepata wenyewe kwa kusema mashindano ya Qur'ani kwamba nayo ni bid'a ya kufanywa wakati wa Mtume. Hawajui kwamba kuna kiasi, yani kuna kipimo. Mtume alikuwa anafanya mashindano ya kukimbia na Mama Aisha. Mara ya kwanza Mama Aisha alimshinda Mtume, mara ya pili Mtume akaja akamshinda nani? Mama Aisha. Akamwambia, hii niliyokushinda ndio ile ninalipa ulionishinda wewe. Kwani Waislamu sisi hatuna wake?
Sallu ala Muhammad.
Waislamu hatuna wake? Kwa sababu wenzetu wanapokubana wanakubana. Tufanye kile ambacho kafanya Mtume. Na sisi wake tunao, mwenye mke mmoja, wawili, watatu, wanne. Kama walikuwa wanafanya ya mashindano katika fukwe za bahari, bahari tunazo, tujimwage nao tukafanya mashindano vile ambavyo kama unavyokataa tasbihi, kama unavyokataa kula kwa kijiko. Mimi nimeyashuhudia haya. Kuna masalafi kule Libya, mimi nimesoma Libya, kuna mji wa Benghazi. Gaddafi alitupa ziara kwenda kutembea katika mji wa Benghazi. Sasa hivi anaongoza kule ule mbabe wa kijeshi Khalifa Haftar. Iliandaliwa dhifa katika watu waliokuja, walikuja baadhi ya ndugu zetu wa kisalafi, kwa mitazamo yao mimi ninaheshimu. Wakakuta meza wakakataa kukaa kwenye meza, wakakuta vyakula wakakataa kukaa kwenye vijiko vimewekwa kama unavyojua Waarabu vyakula vyao sahani kubwa, kila kitu kiko mule, mnakaa watu watatu. Hawakukaa kwenye meza kwa sababu Mtume hakula kupitia kwenye nini? Kwenye meza. Vijiko hawakutumia. Basi na yule mwenyeji wao kawafanyia vile walivyotaka. Walipomaliza yule akawakalia kimya, mwingine kawapa mambo ya usafiri, wameondoka. Bwana, vipi usafiri? Kaambia usafiri gani? Gari. Mtume alipanda gari? Mswali
Sallu ala nabi.
Mtume alipanda gari? Ni jambo dogo, yani huwezi ukakimbia. Imamu Nawawi mwanachuoni mkubwa kaitazama bid'a, kafika mahala akasema lazima tuigawanye. Tukikubali kila upotovu motoni, Hatuendi. Imamu Nawawi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo aliotekeleza ibada ya hija, kweli sio kweli? Ndo aliotekeleza ibada ya hija, na ikifika ile siku ya mwezi 10 Mtume anachinja. Tena alikuwa anamchinja mbuzi wake kwa kumkamata anamchinja. Leo yule aliyokwenda hija anyoshe mkono hapa, ambaye kapata bahati, tuwaulize mapacha wa Mtume hawa wamekwenda, nyinyi mlikamata pale Mina mbuzi wenu mkachinja? Mtume siku ya kuchinja kachinja mbuzi wake. Sunna maana yake kila aliyokwenda hija ile siku ya kuchinja afanyeje? Kisu chake, kondoo wake, mbuzi achinje. Hilo hivi sasa limeonekana haliwezekani. Watu zaidi ya milioni 3 kila mtu mpe knife na mbuzi, pata kuwaje? Vile viwembe tu pale Mina watu waliponyoana, ukiwa pekupeku ni hatari. Viwembe tu ambavyo watu wamenyoana vimetupwa. Sikwambii kila mtu aende na kisu chake, Masai na kisu chake, Mdengereko na kisu chake. Kwa hiyo wewe kama leo umelipa katika taasisi yoyote ya usafirishaji wa hija, iwe dola 6,600, iwe dola 6,000, katika pesa uliolipa umelipa na pesa ya nini? Ya kuchinja. Hili alilifanya Mtume. Mimi nakupeni elimu jamani, hili alilifanya Mtume. Tukitaka usahihi, hili limezushwa. Mtume ndo aliyefundisha hija na ndiyo aliyohija akasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu ibada yenu. Kwa hiyo ile wizaratul haji ilitakiwa kila inapofika mwezi 10 kila haji atoe mbuzi wake, kila taasisi impe mtu mbuzi wake na kisu, akae elekea kibla chinja. Lakini huu utaratibu uliokuja ni utaratibu wa kheri kwa mazingira tuliyokuwa nayo hivi sasa. Lakini wamesimama katika kuyashambulia maulidi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeitimiza dini yenu. Siku ile Mtume wakati anasema aya hii maulidi hayakuwepo, kwa hivyo maulidi mmezusha. Mbona mfano wenyewe unaotoa mmoja tu? Huu ni msimamo kwamba haya maulidi wewe unayachukia. Toa na mfano mwingine wa pili. Nimelipua bomu hapo kwamba sisi tunajifanyia intisabu, tunajinasibu kwamba ni ahlu sunna wal jamaa. Sisi ni ahlu sunna wal jamaa au sisi ni masunni. Tumekubali. Kuna aya gani iliyounda ahlu sunna wal jamaa? Kuna hadithi gani inayotaka sisi kwa ahlu sunna wal jamaa? Haya mawahabi watu wafahamishe Waislamu. Katika jumla ya mambo yaliyozushwa kuna maulidi, kuna khitma. Huu mtandao wa ahlu sunna wal jamaa haukuwepo wakati wa Mtume, haukuwepo wakati wa Abu Bakri, haukuwepo wakati wa Umari. Je, Mtume alikuwa ni ahlu sunna wal jamaa?
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hakuwa.
إخلاص wazee wetu hawa ambao قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
So Waislamu nyinyi ni watu wa kung'amua. La yudaghu almu'min fi juhrin wahid marratayn, Muislamu hagongwi na nyoka katika shimo moja mara ngapi?
بسم الله الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن الرحمن
Mara mbili.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Mnapowasikiliza waulizeni,
وملائكته يصلون على النبي
mbona katika mambo ya bid'a mnayataja haya tu, mengine hamyasemi?
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب.
Sheikh Mziwanda kawapa changamoto, maki sio maneno yangu,
الحمد لله
kwa kutekeleza uaminifu wa kitaaluma. Sheikh Mziwanda kawapa changamoto ile aya mnayotukumbusha kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kila mtu akisoma maulidi, maana yake hiyo ndio aya ndio ilikuwa kama geda, kama ndio kifaru cha kutetea maulidi.
وسلم. المؤمنين رؤوف رحيم. يا لطيف يا لطيف يا زاد الطف بنا فيما نزل.
Mtume kawafundisha masahaba namna ya kumswalia, useme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ila mpaka mwisho. Sheikh Mziwanda anawapa challenge hivi katika vitabu vyote vinavyoandikwa kwa Kiswahili, hivi vya Kiswahili, kila linapotajwa jina la Muhammad pale mbele yanawekwa mabano, alafu unawekwa SAW, maana yake nini? Sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ndio alivyofundisha Mtume kwamba anapotaja tumswalie namna hii. Mawahabi wanatukumbusha, na hata wao wenyewe Wahabi akimtaja Muhammad hawezi akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, isipokuwa atasemaje? Sallallahu ala Muhammad. Kakufundisha nani? Mimi nimekuja kuwapa elimu, sio msimamo. Yaani mkiondoka hapa muondoke 50 kwa 50. Sitaki kuyatendea yale mambo ya kisufi. Haya yamezuka kama mnavyozusha mambo mengine. Kama kuna jambo duniani linatakiwa lifanyiwe mashindano ya Qur'ani, ni swala zima la kasida. Swala zima la nini? La kasida. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliimbiwa kasida na Ka'b bin Malik, aliimbiwa kasida, alianza huko kuyaimba mashairi yake mpaka kafika inna rasula la nurun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslul. Sallu ala Muhammad.
صلوا على النبي.
Yale mashairi ilifika mahala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivua kilemba chake kumtunza yule sahaba aliyokuwa anamsomea.
الله عليكم.
Hapa kama tunapima, kumbe kama kuna jambo linatakiwa lifanyiwe mashindano ni jambo la kusoma nini? Kasida. Wenzetu hata lile neno la kuita kasida wanaona kama vile wanaingia motoni, wanaita anashid. Hakuna.
صلوا على محمد.
Yaani kile kitendo wakiita kasida, yani kama vile wanaona na wao wamekuwa masufi. Kumbe vitabu vyote vya literature, ukisoma vitabu vya adab kama wamekaa chuoni, unakuta kasida, kasida Hasan bin Thabit, kasida Zuhair bin Abi Sulma, kasida Ka'b bin Malik. Mtume anatoa kilemba kumtunza aliyemkuwa akimsifu kwa kasida. Katika miaka 23 yote Mtume hakufanya mashindano ya Qur'ani wala hakutoa zawadi katika mashindano ya Qur'ani. Kaondoka Mtume, kaja hao khulafau rashidina tulioambiwa tushikamane nao. Hakuna khalifa hata mmoja, si Abu Bakari, si Umar, si Uthman, si Ali aliyefanya mashindano ya Qur'ani. Makka miaka 13, Madina miaka mingapi? 10. Kwa maana hiyo, ili swala la mashindano ya Qur'ani ni swala ambalo maulidi na mashindano ya Qur'ani kwa lugha za mitaani tunasema pipa na nini? Pipa na mfuniko. Kama haya maulidi ni bid'a na mashindano ya Qur'ani ni bid'a, nafsi zinawauma. Ukisema mashindano ya Qur'ani ni bid'a, nafsi zinawauma, na kama ulikuwa na urafiki nao basi unapungua. Sasa kwa nini mnawaficha Waislamu? Mnaamua kuzungumza haki, zungumzeni haki ili Muislamu ajue kwamba hili jambo bwana sio, hili jambo ndio, hili jambo alikuwepo wakati wa Mtume kwa misingi hii. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, yote tunayoyafanya ambayo tumearithi kutoka kwa wazee wetu yamethibiti katika mafundisho ya dini yetu ya Uislamu. Suala la kumaliza sala na kuleta adhkari kwa sauti sio uzushi, bali kule kusema kwa siri ndiyo nini? Uzushi. Haya hawayasemi, haya hawayasemi. Sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas anasema katika hadithi sahihi, tulikuwa tunajua kumalizika kwa swala ya Mtume kwa kumsikia akisema subhanallah kwa sauti, alhamdulillah, Allahu akbar. Lakini leo tunalazimishwa kwamba ikimalizika sala kila mtu afanyeje? Alete adhkari vile kimya kimya. Tukimaliza, wazee wetu wametufundisha, tumemaliza Ijumaa, Hivi kuna sehemu Waislamu wanatakiwa kupeana mikono kuliko msikitini? Kuna sehemu tukufu Waislamu wanatakiwa kupongezana, kupeana mikono kuliko msikitini? Leo tunapelekwa mahakamani, tulete ushahidi. Swala la kumalizika swala na Waislamu kupeana mikono, mmepata wapi? Leteni ushahidi. Labda kama huko Shinyanga nyewe hamjapelekwa mahakamani, lakini sisi kwetu kesi zote ziko mahakama ya rufaa hivi sasa. Tutoe ushahidi wa kupeana mikono. Nilipokwenda hija mwaka 2001 katika viwanja vile vya Madina, na pita pita baada moja ya sala, nikakuta lundo la vitabu vinauzwa Lumbesa, sagula sagula. Nikakikuta kitabu kidogo kinaitwa Tuhfatul Ikhwani biajwibati muhimma tataallaqu biarkani lislami. Kitabu hiki kakitunga Samahat Mufti Diyar Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz bin Baz aliyekuwa mufti wa Saudi Arabia. Haya ninayoyasema hapa kitabu nacho, haya ninayoyasema hapa yote, swala la Muhammad, mpaka lile swala la watu kuendelea kuswali swala za jamaa baada ya kumalizika jamaa ya nini, ya imamu. Yaani wenzetu wanaweza wakatoka huko nje watatu wanatembea kwa pamoja, lakini wakiingia msikitini hapa saa 8 hawataki kuswali pamoja. Mmoja anasimama kwenye kona, mmoja anasimama senta, mmoja anasimama kule. Wanasema haparuhusiwi tena kuswali nini jamaa nyingine. Sheikh Abdullah bin Baz anasema katika sunna iliyokuwa sahihi, hilo linakwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, linakwenda kinyume. Siku moja Mtume alikuwa anafundisha darsa kama nilivyomkuta imamu wetu Sheikh Balsusa anafundisha na watu wanamsikiliza. Kaingia mtu msikitini wakati Mtume kishamaliza kuswali ima swala la asri au adhuhuri, yule mtu akawa anasimama pale anaswali peke yake. Mtume akasimamisha darasa lake akasema, man yatasaddaqu ala hadha fayusalli ma'ahu, sallu ala Muhammad. Anawaambia wale waliokuwa kwenye darasa, nani atakayetoa sadaka kwa yule mtu akaswali pamoja naye? Yani Mtume anamuonea huruma yule mtu anayeswali peke yake, anawaambia hawa ambao waliokwisha kuswali, nani atakwenda kumpa kampani yule? Lengo ili apate nini? Mimi siwaongopei jamani, hiki kitabu ninacho Sheikh Barususa, ukija Dar es Salaam nitoe kopi. Tuhfatul Ikhwani biajwibati muhimma tataallaqu biarkani lislam cha Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz bin Baz, Sheikh wa Kiwahabi, Mungu amrehemu. Mtume anamwonea huruma mtu anayeswali peke yake, anasema man yatasaddaqu ala hadha falyusalli ma'ahu, nani atatoa sadaka swala yake ili akaswali pamoja na yule mtu. Maana yake wewe huendi kuswali swala kwa sababu ya fardhi, kwako wewe inakuwa ni nini? Ni sadaka. Lakini lengo yule mtu asiswali nini peke yake. Ndipo Mtume akasema salatu rajuli azka min salati wahdi, salatu rajuli ma'a rajuli azka min salati wahdi, swala ya mtu na mtu ni bora kuliko mtu kuswali peke yake. Lakini leo ndugu zetu wanatulazimisha kwamba ikimalizika hii jamaa, Mtume kakataza jamaa hizo, hata zikitokea hapa Sheikh Balususa zikataze. Jamaa zinazokatazwa ni zile jamaa za ugomvi. Sala la Muhammad. Mungu atunusuru. Katika msikiti imetokea farka, hawa wanamtaka imamu, hawa hawamtaki imamu, sio inatokea hiyo? Hawa huko kad qamati sala, wengine wanacheza bao. Hawa huko salamu alaikum warahmatullah, na wao wanaingia wanafanyaje? Hata msikiti mmoja ulitolewa Dar es Salaam pale, sina haja kuutaja. Na hata huko Arabuni tunaona huyo khatibu anasoma khutba na mwingine anasoma nini. Sasa jamaa za namna zile ni haramu, lakini hizi jamaa ambazo watu wanaswali ndani ya wakati, tena niwaambie Waislamu wa Shinyanga, ile inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini imewekewa wakati maalumu. Adhuhuri maana yake sio saa 7 kamili, kosa. Saa 10 maana yake sio saa 10 kamili, kosa. Isha maana yake sio saa 2 kamili, kosa. Adhuhuri katika muda ile kitabu maukuta ni kuanzia jua linapopinduka 6:30 mpaka 9:30.
Mtu yeyote anayeswali hapa katikati halipi kadha, anaswali ndani ya nini? Ile kitaba mnaukuta sio saa 7 kamili.
غير المغضوب عليهم.
Kwa hiyo usijione wewe umeingia msikitini, imamu kamaliza kuswali, wewe ukawa unajiona unakuja kulipa kadha. Wewe ulipi kadha, unaswali ndani ya taimu na upati dhambi.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له
Mapacha wa Mtume mmeelewa? Inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Ile kitaba mawquta maana yake sio 7 kamili, sio saa 2 kamili.
لم يلد ولم يولد ولم
Isha ikimalizika magharibi tu isha imeingia.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wakati wake mpaka wakati gani?
اللهم صل على محمد.
Mpaka nisfu laili,
اللهم صل على محمد.
nusu ya usiku inakaribia kuchomoza alfajiri, katika swala ambayo wakati wake ni muwasa. Kwa hiyo wewe ukiswali isha saa 5 usiku unalipa kadha, unaswali ndani ya wakati, unaswali ndani ya wakati.
محمد بالمؤمنين على سيدنا محمد بالمؤمنين.
Kwa hiyo mkiwa watatu wanne, kinachowafanya mmoja asiwe imamu nini?
لنا من بفضلك يا لطيف يا لطيف.
Ili mkapata fadhila za swala ya jamaa.
نزل.
Lakini ndugu zetu kwa vile wanatetea msimamo, hawatetei ilmu. Ilmu ni hii ambayo inakueleza katika pande zote mbili. Baada ya kusema haya, nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na niwashukuru kwa kuweza kuvumilia katika muda huu na njaa zinawauma. Mwenyezi Mungu kwanza atufutie makosa yetu wote, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, na Mwenyezi Mungu atufanye kuwa wenye kuieleza dini vile ambavyo inavyopaswa. Tusieleze misimamo, bali tuwaeleze Waislamu dini. Mwenyezi Mungu atuoneshe haki tuitambue kuwa ni haki tuifate, na atuoneshe batili tuitambue kuwa ni batili tuiepuke. Mwenyezi Mungu amuongoze kiongozi wetu wa kidini nchini Sheikh Abubakar bin Zuberi Mbwana, ampe maono ya kuwaongoza Waislamu, amfungulie milango ya riziki kwa wadau mbalimbali ili Uislamu Tanzania upate nguvu. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kheri, ampe afya njema yeye na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vilimo vyote vinavyolimwa na wananchi wa Shinyanga na Tanzania, Mwenyezi Mungu avioteshe, Mwenyezi Mungu avipe rutuba, Mwenyezi Mungu asiziangamize kwa mafuriko, kwa majanga ya aina mbalimbali. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.